Namna ambavyo mwajiri anaweza akalipa michango, akapata receipt, akatengeneza control number, pia akaandikisha wafanyakazi wake akiwa ofisini kwake. Na hiyo yote ili kuokoa muda wa kuja ofisini NSSF au kama alivyosema Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kujaza makaratasi mengi. Mabadiliko ya sheria yalivyotokea katika miaka ya karibuni. Kama mnavyojua, kabla ya 2018 kulikuwa kuna mifuko mitano ya hifadhi ya jamii, lakini sasa hivi ilipunguzwa na imebaki miwili. Kwa hiyo tutapitishwa angalau tupate ufahamu kidogo kuhusu eneo hilo la sheria.
Mwajiri anaweza yeye mwenyewe kuleta 20% yote bila kumkata mfanyakazi wake. Ambacho hakiruhusiwi ni mwajiri kumkata mfanyakazi zaidi ya 10%. Kwa hiyo mwajiri unaweza ukaamua hapo ufanye makato ya staili ipi kutokana na mahusiano yako ama makubaliano yako na mfanyakazi, ili mradi uhakikishe mfanyakazi hakatwi zaidi ya 10%. Aidha ukiamua kuubeba mzigo wote wa 20% ni sawa, ama ukamkata 5% ni sawa, ama ukamkata 10%, yote inakubalika. Na iwapo mwajiri atachelewa kuleta michango ya mwezi, tuna penalty ya 5% ambayo inapigwa kwenye lile deni lililotakiwa kuwasilishwa NSSF. Kwa hiyo kadri unavyoendelea kuchelewa kuleta michango, na penalty nayo inaongezeka.
Nyie waajiri ni lazima mjipange vizuri, lakini ni vizuri kutambua kwamba NSSF imeendelea kupanua wigo. Zamani ilikuwa inafanya na taasisi tu za umma, si ndio? Lakini sasa hivi imeenda mpaka taasisi binafsi. Hivyo waajiri katika taasisi binafsi, hakikisheni mnatimiza pia wajibu wa kisheria wa kuwasilisha michango ya wafanyakazi, kwa sababu mfanyakazi anachangia kile ambacho anachangia kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo na nyie timizeni wajibu wenu. Sasa nitoe wito kwa wafanyakazi pia wafanye kazi kwa tija. Hapo vipi jamani? Maana yake mwajiri anategemea tija ambayo itamuongezea ufanisi, itamuongezea mapato, ili mapato yale ayawasilishe pia kwa maana ya michango ile iwasilishwe pia kwa mifuko yetu. Kwa hivyo wafanyakazi pia wana nafasi ya kuongeza tija katika kazi.
Naitwa Gilbert Kamsini, natokea taasisi ya Namanyere DDH au hospitali teule ya Namanyere. Ndiyo, nadhani kwanza kwa mabadiliko wanayofanya sasa hivi, naweza nikasema kama watakuwa wamechelewa. Watakuwa wamechelewa kwa sababu walitakiwa wafanye muda mrefu sana kulingana na teknolojia ilipofika. Kwa jambo wanalolifanya sasa hivi ni zuri kwa sababu itaondoa ule usumbufu ambao mtu labda unatokea mbali. Kuna maeneo mengine ambayo mtu labda huko taasisi yako iko mbali, sasa mpaka ufike huku michango ile inakuwa ifiki kwa wakati, na unaweza ukalipa, lakini ukakuta mpaka uwasilishe ile risiti unaweza ukatokea shida. Kuna mtumishi ambaye anaweza akasema kwamba labda ameachishwa kazi. Unakuta muda mwingine, kwa mfano kwanza ninaweza nikazungumzia upande wa taasisi, michango inalipwa kwa muda mwafaka, lakini kuna stahiki ambazo labda taasisi inatakiwa ipate. Kwa mfano nazungumzia SHIB, kunakuwa na watumishi ambao hao wana mafao ambao ni SHIB kwa matibabu kwa mwanachama. Sasa kama wewe umelipa na ilitakiwa ile risiti mpaka iwakilishe kwao ili ionekane kwamba umelipa, ikitokea imefungwa, wale wanachama hawawezi kupata ile matibabu, na wewe wakati huo ulikuwa umelipa. Kwa ile inaleta shida. Lakini kwa mfumo unaokuja nao sasa hivi tunajua control number, ukifanya wewe mwenyewe automatically wanakuwa wanaona kituo A au kituo B tayari huyo kaishafanya nini, ameshalipa. Kwa wanaendelea na mchakato, na zile stahiki za kila mwanachama zinakuwa zinaonekana kwa wakati. Na kwa sababu hiyo hata kama mwanachama atatokea sasa hivi akaingia sasa hivi, kwa sababu mwanachama sasa hivi anaweza akaingia kwenye status yake aangalie kwamba je, mwajiri wangu sasa hivi ameshaniwekea michango kwa kadri nilivyokatwa, anaweza akaingia akakuta bado.
Akarudi ofisini akasema, bana, mimi naona bado hujanipewa. Kumbe akati tayari, na hiyo yote ni kwa sababu ya nini? Ya hizi manual paper. Hiyo umelipa, lakini ndio hiyo inakuja mpaka kusubmit. Kwa hilo walilofanya mimi nawapongeza na nadhani waendelee hivi kufanya mabadiliko zaidi na zaidi ili tuweze kuenda kulingana na wakati uliopo.